Tukio hili limetokea kama saa 7 kasoro usiku wa kuamkia leo. Tukio lilivyokuwepo hapa, mimi ni bodaboda usiku, nilikuwepo mjini kati, kuna gari lilikuja pale mjini likatupatia taarifa, gari la GTA ikatuambia huku chini huku maeneo ya Lumasa kumepatikana ajali kubwa, gari la aina ya Mallesa ile hapo hivi na gari la aina ya Fuso ile hapo hivi limegongana. Kwa tukawasha pikipiki, mabodaboda wengi kama unavyoona pale hivi, pikipiki zote zile za kwetu pale. Tukawa tumekuja kuangalia umoja na kutoa ushirikiano uliokuwepo. Kichoendelea tulichokikuta kama unavyoona tukio lilivyokuwepo. Tulichoanza kuangalia na kutathmini labda hili swala lipoje, tufuatilia ngazi za sheria zilizokuwepo kwa maskari na kutokea na kuanza kupima ajali. Hicho ndio kinachoendelea mnachokiona. Ya. Waliojeruhika, waliofariki hapa awali kwa masaa yaliokuwepo walifariki watu wawili waliofarikia hapa hapa. Dereva na taniboi wake wamefarikia hapa hapa, ila mtu mwingine aliyokuwepo kwenye hili gari ametoka majeruhi, kwa taarifa zilizopo nyepesi, kafarikia hospitali. Ila kwenye gari la Mallesa walio wengi ni majeruhi tu, taarifa za waliofariki hapana.
Mimi naitwa Faida Barabara. Ilikuwa kwenye mida kama ya saa 7 za usiku, tulisikia kishindo kinalia kama mlipuko pu, tukasikia, tukajiuliza kuna nini, tukawa tumesogea sogea, ndo tukakuta hii gari imegongana na hii basi. Na sasa hatukujua chanzo ni nini, maana tulisikia kishindo. Hata taarifa tulizozipata inaonekana basi ilikuwa na mwendo wa kasi. Hasa ule mwendo wa kasi ikahama njia, ikawa imempiga huyu wa nani wa ikawa imeipiga hii Fuso, ikaigeuza ikaangalia mpaka huko ilikokuwa inatokea.
Naitwa Shomari Mwenye Mvua. Tumekuja hapa takribani saa 7:30 kwenda saa 8. Nilikuwa mitaa CCM, tulijua simu kuna ajali imetokea hapa. Tumefika hapa tumekuta ajali mbaya sana. Tumekuta ndugu zetu hapo kama hao wenye gari hapo. Hakuna hata mmoja alopona, wote wamefariki hapo hapo. Kuna mmoja tumemtoa hapo, tumemweka chini, amefariki hapo chini hapo. Ni ajali mbaya sana. Ajali mbaya sana. Tumeshuhudia hapa ndugu zetu, tumewatoa hapa, tumewapeleka monchwali na tumerudi hapa. Tunaendelea na shughuli zingine za kusaidia hapo mali za watu. Chanzo kiukweli siwezi kujua kwa sababu mimi nimekuja hapa baada ya tukio. Nimekuja hapa tukio limeshatokea. Kwa sijajua chanzo ni nini kwa sababu mwenyewe nilikuwa huko mjini, nimepigiwa simu tu kuna tukio limetokea huko. Kwa sababu sisi tuna ndugu zetu wanasafiri kila siku. Itabidi nikimbilie sehemu ya tukio nione kama kuna ndugu yangu yoyote yupo hapa. Namshukuru Mungu sijakuta ndugu yangu yoyote, ila tumekuta tu baadhi ya ndugu kwa sababu kila si binadamu sote ni ndugu. Tumekuta ndugu zetu hapa tumewasaidia. Hii gari ndogo ilikuwa inatokea huku naenda huku. Na gari kubwa nani Mallesa ilikuwa inatokea huku narudi huku.
Nimeamka saa 11 nilikuwa nachota maji. Nikasikia tu watu wanakimbia barabarani. Baadaye nikauliza kuna nini? Sema kumetokea tukio kule Sheli. Baadaye tukawa tumekuja sasa. Kuja kukuta tu tukio, gari limeshaanguka hapo, watu tu wamejaa. Ila sijajua chanzo ni nini au limeanzaje kuanguka hilo gari kuumia. Eneo hili huwa linatokea kama zimepita kama miaka 5 kule darajani.